Mbona ingieni ndani rafiki yangu?
Yanga wanakuja saa 11.
Kuja kucheza? Bwana pole kwanza kwa taarifa hii, umepokeaje?
Mimi bado taarifa niliyoipokea ni kwamba klabu yangu imesema saa 11 wanakuja kuleta timu uwanjani. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuipokea Yanga yetu. Sisi tunalipa hela kuja kuiangalia Yanga, sio vilabu vingine. Kwa hiyo tunaingia uwanjani, tumelipa hela ya kuingia uwanjani, tunaisubiri Yanga yetu. Wala hatujaja kuja ya mambo mengine. Sio kuja kuiangalia Yanga.
Naona watu wanaingia uwanjani.
Watu wanaingia uwanjani, si unaona? Wewe mwenyewe mulika mzigo, watu wanaingia uwanjani hao, wanaenda kuitizama Yanga Afrika. Hao ambao hawaji wasije.
Cheza na nani? Ligi kuu imeshatoa taarifa mchezo umegei.
Sawa, sisi tumekuja kuiangalia Yanga. Wacha hela yetu itumike leo kuiangalia Yanga. Alafu kwa Simba watajua wenyewe kama wanaenda Bunju, wataitafuta timu yao. Bwana wewe timu yako unaenda kuiangalia wapi leo?
Eh?
Wewe timu yako unaenda kuiangalia wapi?
Sio naenda kuangalia wapi timu yangu blaza. Hili swala mimi swala kwako wewe, swala kwangu mimi, swala TFF.
Mimi naenda kuiangalia Yanga ndani.
Unaenda kuangalia Yanga ndani ya kwako wewe, unaweza kucheza wewe na nani? Unaweza kucheza Lede.
Nikacheza Yanga, Yanga na Yanga.
Unacheza Yanga na Yanga. Kivipi sasa?
Sasa tufanyeje na nyie mji?
Sasa tuje kwa sababu
A na B leo. Kosi A na
Huku anakaa Msheli, huku anakaa Diarra, huku anakaa Kibwana, huku anakaa Okwasi.
kuzuiliwa getini blaza. Ah? Kaka, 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 la.
Maisha yataendelea. Sababu hatufanyia kusudi, tumetoa hela, tumetumia gharama kubwa kuja kuangalia mpira.
La.
Shekhe, hapa sio tu kwamba watu wametoka Mbagala. Lazima upige mahesabu, kuna watu wametoka mikoani na kuna wengine wametoka nje ya nchi.
Mimi niko hapa, nimetoka Dodoma blaza, makao makuu.
Sasa wewe unajisikiaje mechi hakuna?
Umeelewa? Nimetoka makao makuu. Umeelewa?
Alafu sababu ni ndogo tu ya kipuuzi, yaani unajisikiaje? Kwa hapa kitu ambacho kinatakiwa, ingewezekana walitakiwa waje. Ila kwa sababu wao wameshatoa andiko lao, na hata sisi kwenye hiyo mechi watakaoipangia tarehe na sisi hatutakuja vile vile. Kwa sababu tunajua hata ukipanga tarehe gani watu watatoa sababu, hawatakuja na maisha yataendelea. Sasa kwa nini tuje kuufuatilia huo mpira wenyewe? Watu waachane nao tu.
Wewe blaza, lawama zako zinaenda kwa nani?
Sasa Godi, unazungumza nini na mashabiki ambao wame
Chama cha soka kilichoshindwa kuusimamia mpira, yaani kama kuna mtu anapaswa kujiuzulu ajiuzulu haraka iwezekanavyo.
Yes. TFF.
Anayepaswa kujiuzulu pale ndani ya chama cha
Haya, sawa.
Sasa Godi
Mimi Simba kuzuiliwa getini pale, mimi nilikuwa niko sahihi, sikuwa sahihi? Kurudi, yani kurudi nyuma.
inawezekana uko sahihi, inawezekana uko sahihi, lakini pamoja na yote aliyezuia getini si atakiwa ahukumiwe?
Inawezekana. Ndio.
Ahukumiwe.
Ndio. Na mimi
Anayesimamia,
Godi ambaye ni nani aliyezuia getini Yanga?
naomba hicho kitu sawa blaza. Na hicho
wanasema kwenye taarifa ya Simba niliyoiona mimi, taarifa ya Simba niliyoiona mimi, wanasema kuna mabaunsa wa Yanga ambao sisi, mimi shabiki wa Yanga, mimi Yanga siwezi kuiona na mabaunsa.
Yes.
Hiyo Yanga na lilo mabaunsa wapi mjengoni au mimi siwezi kuwaona mabaunsa.
Mabamsa kisha Mastewart
Nachokijua mimi kwenye kuainisha, wanasema meneja wa uwanja hana taarifa. Wameandika pale kwenye barua ya Simba kwamba meneja wa uwanja hakuwa na taarifa. Nani alipaswa kumpa taarifa? Huyu anatakiwa afungiwe.
Kamishina.
Huyo si kamishna afungiwe. Wao ndio watakiwa hukumiwe, lakini mpira utakuwa uchezwe. Watu watumia hela shehe.
Ndio hicho kitu. Yaani hicho uko sahihi.
Watu wametoka nje ya nchi wamekuja kuangalia mpira huu.
Uko sahihi.
Haiwezi kuwa kiwepesi wepesi tu mnawaona watu wajinga wajinga. Mpira huu tunatumia hela alafu mnatuona wajinga wajinga. Sisi sio wajinga kwenye mpira. Sisi tunatumia hela tutakuja kuangalia mpira kwa gharama kubwa.
ni kama aliyotokea 2021 haya.
Yes.
Yaani tunasemaje? Hakuna mchezo wote wa ligi kuu ambao watu watakuja uwanjani. Kama huu mchezo hautochezwa leo.
Kwa hiyo hata wakitoa taarifa
Hatutakuja uwanjani. Watakuja wenyewe wanaotoa taarifa, waingie wenyewe uwanjani waangalie mpira wao.
tie moyo basi mashabiki ambao wametoka mikoani.
Mashabiki wa Yanga, mimi naongea.
Wametoka mikoani ndio watie moyo.
Nisikilize. Yaani kama leo hakutakuwa na mpira wa Simba na Yanga, sisi sio wapuuzi. Tunaokuja uwanjani kulipa viingilio, tunakuja huku kutizama mpira. Huo mpira basi usichezwe tena. Tuseme mpira nchi hakuna basi. Yaani mpira usiwepo tu. Tuendelee na shughuli zingine. Tujenge taifa letu kwa mambo mengine ya maana. Haiwezekani kila siku mambo kama haya. Yaani Simba na Yanga ndio wanasumbua vichwa vya mpira wa Tanzania. Haya leo Simba hawajaja. Wametoa sababu zao. Mmeziitika. Kesho mnaipanga tarehe nyingine, tufanye imepanga tarehe 5 ya mwezi wa 4. Yanga hawajaja na wao na sababu zao. Kwa hiyo sisi tutaonekana wapuzi. Sitachukuliwa poa. Basi bora tuachane nao. Tudili na mambo mengine. Tuachane na mpira wa miguu tuachane nao. Tudili na mambo mengine.
Sasa unawaambia nini sasa mashabiki waingie uwanjani?
Tunaingia uwanjani kuisubiria Yanga, tamko la klabu. Mimi nimekuja kwa ajili ya Yanga ujue. Mimi sijaja kwa ajili ya klabu nyingine. Wewe ushaniona mimi naenda kuangalia mechi za Simba? Mimi nikitoka nyumbani nalipa hela yangu Yanga kokote inakoenda. Iwe nje ya nchi iwe ndani ya nchi, mimi naenda kuiangalia Yanga. Yanga nimeuliza viongozi, mnakuja saa ngapi? Wamesema saa 11 kamili jioni timu itakuwa ishaingia uwanja wa Mkapa. Tunaisubiri Yanga ije saa 11 jioni. Ije hapa tuje kuiona Yanga yetu, tutaondoka tumelizika watu wa Yanga. Sijajua kwa wenzetu, lakini sisi watu wa Yanga tukishaiona Yanga tutakuwa tumelizika. Mambo mengine yataendelea.
Okay, sawa Godi, kila la heri.
Asante.
Na kama unavyoona hali halisi, mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuingia uwanjani, wanasema wao wanakwenda kuitazama Yanga yao. Kwa hiyo tukiendelea kuwa na subra hapa, Young Africans majira itakapofika ya saa 10 jioni, basi wanaweza wakawa wameshatinga hapa. Wanakwenda kucheza na nani? Sisi hatujui, lakini taarifa tayari ambayo imetoka na hiyo ni wazi kabisa ni kwamba mechi imegairishwa kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wao wanahusika na mchezo huu wa leo. Kama unavyoona mashabiki bado wanaendelea kuingia ndani, na hili ni geti namba C.
Hebu moja wanajua sana. Naongea point.
Lakini tuzungumze na shabiki wa Yanga pia aseme. Mambo vipi bwana?
Salama kabisa.
Ongea kiufupi tu kwanza. Bwana, umejisikiaje leo hii mchezo huu kugairishwa?
Kwanza kwa majina naitwa Dominic, nimetokea Arusha. Nimesafiri safari ya kilomita 700 na pointi kuja kuiangalia timu yangu ya Dar es Salaam Young Africans ikicheza, na nimeshangazwa na bodi ya ligi kuja kututangazia. Tumeshakuja kwenye viwanja, tumeshakata tiketi, tumeshakuja kusubiri mechi yetu. Tunachomwa na jua hapa, tunasubiria timu zetu zije tucheze mpira. Wamekuja kututangazia kwamba ligi yetu imekuja kuwa ni ya kienyeji kiasi hichi kwamba tunatangaziwa kwenye mitandao ya kijamii. Mechi tulikuwa tumeshajiandaa, timu zetu zilikuwa zimeshajiandaa. Hata kama kuna makosa ya kinidhamu ambayo yamefanyika ya watu ambao hawajulikani, lazima wafuatiliwe, wajulikane ni wakina nani. Lakini leo hii viongozi walipaswa wajue kwamba ni nani aliyezuia Simba kuingia kufanya mazoezi, lakini sio uniambie mabaunsa wa Yanga wameshindwa kuja, wamekuja kuzuia basi la Simba wakati kuna uongozi wa serikali. Serikali ipo ni kwa ajili ya amani, na kama amani ilitakiwa, walitakiwa serikali waje wasimamie Simba wafanye mazoezi. Leo hii uje tuambie kwamba tumeahirishiwa mchezo tu na wakati tumetumia muda.
Wamefuata kanuni na sheria za ligi kuu za soka, lakini barua
Hawajafuata. Hata kama wamefuata, lakini wamekiuka masharti, wametukosea sisi mashabiki wa mpira.
unafikiri mashabiki wa mpira sio Yanga pekee?
Wamekosea mashabiki wa mpira, iwe ni Simba iwe ni Yanga. Sisi ni watani, sio wagomvi. Sisi